Wa Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana amleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mtume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Kwa imani thabiti ninasadiki pia yote yaliyomo katika neno la Mungu lililoandikwa au katika mapokeo na kufundishwa na kanisa kama yalivyofunuliwa na Mungu, na ya kwamba ni ya kusadikiwa katika imani. Pia kwa udhabiti ninayapokea na kusadiki yote yanayofundishwa na kanisa kuhusu imani na maadili. Aidha, ninazingatia kwa utii na kwa utashi na akili mafundisho yote ambayo kwa udhabiti yatafundishwa na Askofu Mkuu wa Roma au baraza la maaskofu wanapotimiza wajibu wao kama walimu wa kanisa.
Na sasa paroko atafanya kiapo cha uaminifu akiwa ameshika Biblia.
Mimi Padri Boniface Omondi Otieno, kwa kupokea madaraka ya paroko ya parokia ya Mtakatifu Maria Salome, ninaahidi kwamba daima nitadumu katika ushirika na Kanisa Katoliki kwa maneno na matendo yangu. Kwa uaminifu mkubwa nitatekeleza wajibu wangu kwa kanisa la kiulimwengu na kanisa mahalia ambamo nimeitwa kutoa huduma yangu kadiri inavyoelekezwa katika sheria za kanisa. Katika kutimiza wajibu wangu ambao nimekabidhiwa na kanisa, nitatunza tunu ya imani kwa ukamilifu wake, kuridhishwa kwa uaminifu na kuifanya isonge mbele, na nitaepuka mafundisho yote yanayopingana na imani hiyo. Nitafuata na kuendeleza nidhamu ya kanisa nzima, na nitatunza na kushika sheria zote za kanisa, hasa zile zilizoanzishwa katika ukusanyo sheria kanuni. Kwa utii wa Kristo nitajishughulisha na kile kinachotamkwa na maaskofu kama walimu thabiti wa imani, na nitamsaidia kiaminifu Hivi ninakusudia na ninaahidi na